Kazi automatically yenyewe baada ya kuweka frame hapa. Tukishaweka frame tunaipima, itapima. Kuna kitu ambacho nadhani walio karibu mtaona inapima hapo shape ya lens namna gani ikae.
Karibu katika duka Paul and Franz la miwani. Hapa ndani tunaweza kupima sio refraction tu, yani macho na miwani. Tunapima hapa kwa mashine autorefractor, tunapima kwa manual. Baadaye tunapima na slit lamp. Slit lamp ya kisasa kizuri ya kutazama sehemu ya mbele ya macho mpaka lens. Baadaye tuna offer retinoscopy, maana yake tuna fundoscopy mpaka kutazama ndani, na hapa daktari wa macho anaona sehemu ya ubongo. Elewa, ile retina nyuma ya jicho ni sehemu ya ubongo, njia moja kwa moja ndani ya ubongo. Na baadaye tuna mashine kisasa kabisa ya kupima intraocular pressure. Sasa hivi tumeitoa kutoka container iliyofika hivi karibuni, inakuja mbele ya macho na kwa tu kwa upepo unapima pressure ya macho bila contact. It's a non-contact tonometer ambayo ni ya kipekee.